Kama shot on target ambazo Yanga walilenga lango la Simba unaweza ukapata 10, Simba na shot on target 2. Umenielewa sijui?
Mm.
Kama kona unapata Yanga na kona nyingi, maana yake mchezo mzima aliutawala Yanga, iwe kwa Simba hawakutaka, wametaka, vyovyote itakavyokuwa, kwa mantiki ya kimpira kwamba walikuwa wako bora Yanga. Lakini Jafet, nikuulize wewe swali la msingi, jana Yanga waliwashinda eneo gani Simba? Hebu nisaidie wewe, nianze na mimi kulijadili eneo hilo.
Waliwashinda kwa goli.
Maana yake eneo la mwisho la kukaba la Simba lilikuwa bora, eneo la kiungo la Simba lilikuwa bora kwa muda wote, eneo la kushambulia lilikuwa bora, lakini lilishindwa kutengeneza nafasi kuwa magoli. Lakini tukisema maeneo haya yote yalikuwa bora, tunakusudia kila idara moja ambayo Simba walisimama kama timu.
Mm.
Jafet, ndio tunapotaka timu. Sasa unaponiambia aliyepata matokeo ni bora kuliko aliyekosa matokeo, kwa tafsiri ya mipira ya Tanzania na uchambuzi ni sahihi. Sasa mimi nachochoka kwa wachambuzi, anaonekana kuwa Yanga bado ni bora kwa sababu ya kuishinda dabi, sio kwa sababu ya mpira utakaochezwa katika uwanja. Yaani Yanga akiwa bora kwa maana ya kumiliki mchezo na kushinda anaitwa bora, lakini akiwa bora kwa maana ya kushinda tu akumiliki mchezo naye anaitwa bora. Tunakwenda kusudia ubora gani? Nimeanza na wachambuzi. Nilimsikiliza Edo Kumwembe legendary, mimi sina shaka na nitamuita tu legendary kwa sababu yuko muda mrefu katika tasnia hii. Juzi kabla ya mechi Edo alikuwa anasema, alinukuu maneno ya mwalimu Fadlu, akatoa mfano.
Mm.
Fadlu amefungwa na Yanga mara mbili, mimi ndo kumbukumbu yangu, si ndio?
Mm.
Mara hii ya goli moja ambalo ni Arajiga FC, na alifungwa goli tena 2-0 katika mechi ya mwisho ya Simba na Yanga. Goli 2-0 haina shida, hazikuwa na tabu, yani goli hazikuwa na kisingizio. Pamoja penalty tulipata mashaka, sio shida, lakini goli hazikuwa na kisingizio. Waamuzi wanaonekana walichezesha wakiwa favor, hakuna mtu alosimama. Yani ukisikia watu wanasema muamuzi Jafet, mrudie muangalie vizuri, kwani tulilaumu waamuzi mechi iliyokwisha ya goli 2 ya ligi?
Mm. Sikusikia malalamiko.
Tulifungwa tukufungwa?
Mmefungwa.
Hatulalamiki kwa sababu tumefungwa Jafet, tunalalamika kwa sababu haturidhishwi na hayo matokeo.
Kwa hiyo mmeshazoea kufungwa.
Umeelewa vizuri eh?
Mmezoea kufungwa.
Yaani sisi kufungwa tunaweza kufungwa hata mara 50. Hakuna mazoea katika kufungwa kwa sababu timu zote sisi zinafungwa.
Mm.
Lakini kufungwa na timu moja yani sio ajabu katika ligi yetu, kwa sababu sisi tushamfunga Yanga mara nyingi, tumemfunga miaka 7 mfululizo chini ya Kifukwe.
Mm.
Hata zamu ikiwa yake, upepo uko kwake, hakuna shida. Umeelewa sijui?
Mm.
Tufungwe basi kwa sababu ya udhaifu wetu, tusifungwe kwa sababu ya udhaifu wa watu wengine. Sasa nilianza na wachambuzi, nini kusudio langu, na nitarudi katika mchezo.
Mm.
Kusudio langu, wachambuzi wanapokuwa wanazungumzia vitu nje na uweledi wao, wanawafanya mashabiki kuwa na tempa. Yaani wachambuzi hawa wanatumika kuwatengenezea tempa mashabiki, waone viongozi wao hawafanyi kazi.
Mm.
Umeelewa Jafeti?
Mm.
Mazungumzo ya juzi kabla ya mechi, wachambuzi wote mliipa Simba Yanga 90% ya kuifunga Simba. Tufanye mnalo jicho hilo na mmeona, na matokeo hayo yametokea. Swali langu kwako, mnapata shaka gani mje muandike maandiko mengine wakati kumbe mliamini hichi kitatokea? Unanielewa sijui?
Mm.
Kama nyinyi sio watu ambao mnatumika, mnasubiri sababu kwenda kufanya vitu vingine. Sasa wachambuzi wana haki ya kuzungumzia uchambuzi katika level yao, sio shida. Wazungumzie katika level ya Yanga wanavyoona, sio shida. Mechi imekwisha, chambueni. Yani assume sio Simba kufungwa. Lakini Edo anaandika, miongoni mwa watu nimepita na wengine mtasema na yeye kwa sababu ni legendary, wengine hao wanajifunza, hawana shida. Mara hizi zote sita, yani timu hii imezidiwa power kabisa, yani manake imepoteza mwelekeo. Sasa unakwenda Jafet, unatazama unasema huyu ni mchambuzi huyu, umeelewa?
Mm.
Sio jukumu lake huu mpasho mwache aandike Manara, hii mipasho mwache aandike Ally Kamwe, Privadinho, umenielewa vizuri?
Mm.
Wao ndo wanastiki katika mipasho. Rudi izungumzie mechi, sio mpaka ukiwa studio. Mtandao wako wa kijamii wewe ni zaidi ya studio. Hivi una zaidi ya watu wamekufollow labda milioni brother. Hii zaidi ya nini?
Mm.
Zaidi ya radio.
Kabisa kabisa.
Sasa huku kwenye watu milioni zungumzia mpira, usitengeneze mazingira magumu. Sasa imefikia jana maneno yao hao wachambuzi yanakwenda kumfanya shabiki Nimeangalia kwenye social media kwa sababu na mimi muumini wa hivi vitu, anamfuata Dewji anamwambia usizungumze chochote, shida ni shabiki ana jazba. Jazba ile ya shabiki kitaalamu haitengenezwi na matokeo, Jafeti. Jazba ya shabiki nyuma yake kuna watu waliimba, sio Yanga tu, yani waliimba mpaka baadhi ya wachambuzi wanaowaamini. Hilo moja. Jambo la pili, turudi katika baadhi ya ma-influencer wa Simba. Popote nimeona niviguse hivi vitu vyote kwa sababu jana nimeviona. Kazi ya influencer ni kuhamasisha, sio uchambuzi. Labda mimi nitakuwa sijui, kuna muda watu warudi wanielekeze Jafet. Kazi ya influencer ni Kiswahili chake ni nini?
Mhamasishaji.
Ni muhamasishaji.
Naam.
Kumbe sijakosea kusema kuhamasisha, eh? Muhamasishaji, jukumu lako unapokosa matokeo, usiingie katika mavazi ambayo hutakiwi kuvaa. Umetazama vizuri mechi, umefungwa, kubali nimefungwa, lakini kama klabu tutajiandaa kufanya hivi na hivi, lakini umejiwa na maiki, huna la kusema, kwepa maiki, ondoka. Jafet, yaani huna la kusema, hujaona chochote, unaogopa kusema, kwa maana kwepa maiki, ondoka.
Lakini kwa asilimia kubwa aliyopata kuzungumza, mimi nimezungumza na baba mzazi wa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, ameweka bayana kuwa mwalimu ameishiwa mbinu na hawezi kuifikisha Simba katika nchi ya ahadi.
Mwambie Jafet, mimi sina comment. Ndio ana miaka mingapi?
Na walio wengi lawama wanazipeleka kwa Fadlu. Yanazungumzwa zaidi mabadiliko ya kipindi cha pili yaliweza kubadilisha mchezo wa Simba Sports, lakini vinginevyo lingeweza kuongezeka pengine labda bao. Ili wewe unalizungumziaje?
Hiyo hao wanazungumzia miujiza. Jafet, mpira huna miujiza, yaani kama linge linge hamna mpira, vitu kama hivyo. Na ngoja nikwambie Jafet kitu kimoja kizuri sana, na haya makosa kuna muda mnayafanya. Sasa hivi kuna siasa imekuja, kwa sababu Ali ni Yanga, babake ni Simba, babake huwa anapewa sana maiki kuzungumzia klabu ya Simba. Ni sawa, ni mzee anajitoa, anafanya vitu vingi, lakini kuna muda naye anaukosea mpira. Tujaribu kuwa wa kweli tu, labda Mwenyezi Mungu akijali, kwenye ukweli tutakwenda kujengana. Kuna muda anaukosea mpira. Kitaalam jana Mwalimu Fadlu anafanya nini? Yaani aliyofanya yote unataka afanye nini? Mwalimu Fadlu ndo amesababisha Shomari Kapombe kukaribia goli. Shomari Kapombe kama mwanadamu akakosea, umenielewa, mchezaji wote anafanya. Fadlu jana ndo aliyesababisha mpaka Kibu Denis Prosper anakutana na golikipa anambabatiza, ni huyo huyo. Fadlu jana ndo alosababisha mchezo mzima unaouona umechezwa, ambao nilikuuliza swali awali, labda nilitaka faida kutoka kwako, ni wapi Simba wamemilikiwa zaidi? Hakuna. Ni kwamba watu wamekuja na tukio moja, umeelewa eh? Tukio ambalo limefanyiwa matumizi mabaya na waamuzi na tukafungwa. Na nikukumbushe Jafeti, mwamuzi aliacha, yani hao waamuzi kuna offside moja tulikuwa tunafungwa sisi, waliacha, isipokuwa Yanga walikuwa wazembe dakika ya 37 35 kama sikosei, Yanga walipata shambulio kama unakumbuka. Mtu ambaye alichukua ule mpira upande wa kona kule alikuwa ni huyu Mwenda. Mwenda wakati anapiga mtungi wa kuingia ndani, anampigia alikuwa offside toka watu wanaanza kukimbia. Sijui alikuwa Dube kama sikosei, akaserereka akaukosa ule mpira. Lakini wakati wachezaji wanaangalia upande wa mshika kibendera, mshika kibendera anaonekana ile ilikuwa ni onside, maanake Dube alikuwa akigusa ule mpira anautia katika wavu. Sasa tu ana nguvu Yanga, kwa maelezo yenu, acheni basi watumie nguvu zao katika kutufunga. Malalamiko haya katika hii mara sita walizotufunga, malalamiko ya waamuzi ni zaidi ya mechi tatu ambazo sisi tunapata hukumu kutoka kwa waamuzi. Sasa kwa hali hii sio tatu, tunaweza kupata mechi 10. Ni kweli tutakuwa hatuwawezi kwa sababu ya namna ambavyo waamuzi wanatuhukumu, hiyo moja. Lakini kuna tukio moja hata Azam na walaumu. Kuna tukio moja sikumbuki lilikuwa muda gani, lakini katika dakika za 30 na kuna mchezaji wa Simba alichezewa rafu akiwa hana mpira kama unakumbuka, akadondoka akagaragara wastani wa dakika 2. Nikategemea hata Kayoko ambaye yuko nje kama mwamuzi wa akiba alitolee taarifa. Sasa sijui atuambie hakuona au kweli watu wote hawakuona, kwa maana watu wanapoenda kulaumu kuna muda maamuzi ya waamuzi na kuwaumu. Kwa hiyo nirudi kwa mainfluencer, tulikuwa tunamzungumzia baba yake na Ali. Baba yake na Ali anamkosea heshima Fadlu, tuseme ukweli, sio tunakuwa huru mpaka tunapitiliza. Wewe toa maoni yako kumuona Fadlu sio kocha, toa maoni yako tu. Lakini kama umeletewa maiki yule, mimi sijui kama mtapata tena kumhoji, mwambieni Fadlu amekosea sehemu gani.
Yaani kosa la Fadlu ni kuto kuifunga Yanga. Kwa maana tulimchukua Fadlu ili tuifunge Yanga, si ndio? Au tulimchukua Fadlu kwa maana ya malengo? Fadlu amekaa nusu msimu mwaka jana. Ni nusu msimu eh?
Amekaa msimu mzima.
Ni msimu mzima, okay, mwaka jana.
Msimu mzima.
Msimu ambao amemaliza nafasi ya pili katika ligi mwalimu Fadlu. Ndio eh? Msimu ambao ukiacha nafasi ya pili katika ligi ni msimu amemaliza fainali ya Federation ya CAF.
Swadakta.
Ni msimu ambao amemaliza nusu fainali Federation ya TFF, ndio?
Hapana, nusu fainali.
Nusu nimesema, nusu fainali ya Federation ya TFF.
Sahihi, sahihi.
Sawa. Huyu mwalimu unataka mwalimu wa aina gani? Yaani ana msimu wa pili amebadilishiwa wachezaji, sasa tumesajili karibu 10.
Wanachokihitaji ni mwalimu atakayewapa makombe. Simba Sports kumekuwa kuna ukame wa makombe, wanahitaji makombe, wanahitaji kutamba.
Aifunge Yanga, hawana shida mwalimu wa makombe, wana shida mwalimu aifunge Yanga.
Ndivyo ambavyo unadhani fikra za wengi zilivyo, kama Mangungu alivyoweza kuahidi kuwa sehemu ya ahadi pindi anaomba ridhaa ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti, jambo ambalo litakuwa ni la muhimu zaidi katika yale aliyotaja. La pili lilikuwa ni kuifunga Young Africans. Sasa unaona kwamba mafanikio ya Simba ni kuifunga Yanga.
Mimi niliwahi kusema, na kama unakumbuka kwenye kipindi chako niliwahi kukwambia Yanga wanaweza kutufunga hata mara 10. Malengo ya Simba yakiwa ni kuifunga Yanga, malengo ya Simba yakawa ni kubeba tu ligi kuu au federation ya NBC, si ndio eh? Ya CRDB. NBC ni kombe la ligi, CRDB, yes, yeah.
CRDB sio ni yeah.
Mimi wa kwanza najitoa katika mainfluencer, maana yake Simba watakuwa wamefeli. Hii niliwahi kukwambia mara kadhaa Jafet, kama unalifaa kumbukumbu rudi, unajua mimi mtu wa mpira sana. Kama malengo ya Simba yatakuwa ni ligi kuu, malengo ya Simba, nasema malengo kama yatakuwa ni ligi kuu, hii kombe la Federation la TFF pamoja na nini niseme Federation TFF ligi kuu na kuifunga Yanga, mimi siko tayari kushangilia timu ya namna hiyo. Ila kama malengo ya Simba ni kufocus katika mashindano ya kimataifa, mimi nataka tufungwe na Yanga mara 100.
Yaani ndani muharibu, nje mfanye vizuri.
Basi nataka tufungwe na Yanga mara 100 kwa sababu sisi hatuna ndoto ya kuchukua ligi kuu, yapo mengi yamekaa, hatuna ndoto ya kuchukua hili kombe la Azam. Nadhani saizi sijui tunaweza tuko sawa na Yanga kama katuzidi sijui ile mara moja. Umenielewa vizuri? Hatuna sababu ya kuchukua ngao ambayo tumebeba mara kibao.
Hauoni kama unatumia hicho kuwa ni kichaka cha kujifichia kwamba nafasi ulionayo katika rank za kafu, nafasi uliofika katika msimu uliopita, uone unatengeneza kichaka cha kujifichia kuwa uhitaji malengo yako sio kubeba ubingwa wala shirikisho ya ndani. Unachokiangalia wewe ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Unafikiri unaweza ukawapata wale Betway kwa kuwafunga Simba? Unaweza ukawapata Betway kwa kuchukua ligi ya ndani? Utawapata Betway baada ya matangazo yako kuwa yapo kimataifa. Wewe unavyofikiri unaweza ukambakisha Elie Mpanzu Simba kwa sababu ya kuwafunga Yanga au kuchukua ligi ya ndani? Jafeti,
Ukisema hivyo utakuwa unakusudia nini? Eti hapa kuna ushindani wa mkubwa zaidi kuliko kimataifa, ama kimataifa kuna timu nyepesi zaidi kuliko hapa Tanzania? Unakusudia nini hasa? Ugumu uko wapi?
si tulifungwa goli la offside mara moja tu Morocco, mashindano ya kimataifa, tukafungwa na goli jingine la utata utata tukiwa South Africa, umenielewa sijui? Sasa ukiniambia huko huko tunachopenda zaidi huwa kunakuwa na haki ya 90%, ingawaje sio 100, kuna muda kuna zinatumika hila nyingine, sawa? Sasa mimi Jafeti na nakusudia Simba leo ilipo. Ngoja nikwambie Kiswahili hichi, labda baadaye tutaelewana. Na wewe utakayesikiliza, naomba kuwa makini kwenye kunisikiliza. Yaani klabu ikishaanza kuwa kubwa haidili katika malengo madogo. Umenielewa vizuri? Klabu ikishakuanza kubwa inadili kwenye malengo makubwa. Si kuwa Simba itakiwi kubeba ligi. Labda hii nieleweke.
Ieleweke kwamba ligi ni malengo madogo.
Yes, unakwenda sawa na mimi. Yaani ligi na kucheza na Yanga kuchukua ligi sio ni malengo madogo.
Tukianza kustiki malengo hayo kama wanavyotaka washabiki, maana tutatoka katika malengo makubwa. Wakati tunacheza malengo makubwa tufocus madogo, tufocus zaidi kwenye malengo makubwa. Kwa sasa tunarudishwa katika malengo madogo. Yaani angalia mfano huu ni utumie. Yanga wanamfunga Simba kila mara na wanaambiwa wanachukua vikombe. Malengo yao wao ni kucheza makundi ya klabu bingwa. Simba inaofungwa kila mara inafikiri kucheza nusu fainali. Sasa wachambuzi wanatutoa katika malengo ya msingi ya kwenda kwenye nusu fainali, wanaturudisha tuanze kushindana na Yanga katika hatua ya makundi, yani tutengeneze vikamati vya kuroga, tuanze kutoa vihela vya kuonga waamuzi. Umenielewa vizuri? Alafu tukicheza na Yanga tupate matokeo, shabiki wa Simba toke anafurahi, lakini hata bingwa akiwa Yanga anasema mimi bila kumfunga Yanga sioni la. Yaani maneno ya baadhi ya mashabiki hawa sawa, wanatuunga mkono hawa, ndio Simba wanaotupenda, lakini maneno hawa wanalishwa. Sasa mimi nibaki peke yangu katika hicho ambacho naamini. Nishakwambia mara kadhaa Jafeti, sio kwa sababu tu ya kutoa ubingwa. Simba ni bingwa mara 21 wa kombe hili. Hiyo ajabu sijui nitaionea wapi. Bingwa mara 21 iwe ana ajabu. Simba ana vikombe zaidi ya 50 na hivi vya pukupuku, lakini Simba hana hata kikombe kimoja cha kimataifa. Anacho Simba?
Hakuna.
Tanzania nani mwenye kikombe cha kimataifa?
Hakuna.
Ndio tunawekeza nguvu. Ndio. Yaani mimi ndio nilipo. Mimi wa wachezaji wa Simba kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu, jana wachezaji wangu wamecheza pamoja.
Sasa kabla hujamshukuru Mwenyezi Mungu, hauoni kama unatengeneza kama hayo mawazo yakiingia vichwani mwa wachezaji, hauoni kutakuwa kuna utegezi katika mechi za ndani, na kama itakuwa hivyo kwa misimu kadhaa, bado hiyo nafasi inaweza kuwa mchelea, kwa maana ya kwamba inaweza ikawa ni kama bahati ya jambo la bahati nasibu Simba Sports kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kama watalibeba wazo hilo kwamba michuano ya ndani ni michuano midogo.
Naam. Kwanza nikwambie ukweli Jafet, kwa namna ambayo Simba mimi nimeiona jana, ukiacha hii mechi ya Mazabe Mazabe, quality ya Simba inaweza kutoa ubingwa kiwepesi sana kama wanautaka. Na siamini mimi kwamba wachezaji wanaweza kuweza kufocus, yani hakuna mchezaji duniani atasema hapa anacheza hapa sitaki, hapana. Ila kubwa tutamwambia bwana, unapokuwa katika ligi za kimataifa vunja mguu, tutahutubia. Lakini tutakapokuwa katika ligi hii ambayo kuna muda inatuletea shida, cheza kama mchezaji kwa maana ya kubeba klabu, umeelewa vizuri? Lakini katika A, E, I, O, U hapa paangalie papo vizuri. Jana viongozi wote wametoka, hatuwezi kusema Mangungu akasema kitu tulielewana kila dabi lazima waletwe nani watu marefu kutoka nje, umeelewa vizuri? Mangungu alidhani katika moyo, poa, kweli tumesema nje, pengine tumechelewa kuwaita, hebu tumpe huyu tuendelee kuwa na imani. Jana ametuwekea faulu wa nusu kwa nusu dakika 43. Yaani nusu kwa nusu kati ya Maxi Mpia Nzengeli, umeelewa, na Kalabwa ni nusu kwa nusu wanagongana, yeye akaweka faulu, bahati mbaya tu akapiga kizembezembe, wangekuwa faulu kama ile Janchazi ya Hoa inaenda kwenye kamba, sisi hatukupata nafasi ya faulu kama ile hata moja, sababu eneo hilo kila tulikuwa tukiguswa tunaambiwa hatujaguswa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo
Kwa hiyo unakusudia lawama ziende kwa mwamuzi.
kwa goli ni 100% kwa goli, na nitazungumza katika nukta hiyo, nilitaka kumrudia yeye mwamuzi. Jafeti, sikiliza nilichokiona kwenye mitandao ya kijamii, alafu karudie klipu. Tanzania tutadumaa katika mpira kwa hawa wachambuzi hawa wa shilingi 15 ambao hata maarifa ya mpira hawana. Tutadumaa sana nani Jafeti. Watu wamechukua tukio la Lionel Messi. Wewe ni muumini wa mitandao ya kijamii, liangalie tukio la Lionel Messi, kaangalie na tukio letu, na yote nitakuelezea. Ukienda kuangalia utaona.
Nimeyaona yote mawili.
Umeona tukio la Lionel Messi ilikuwa ni cross inatoka nyuma ya mgongo wa Lionel Messi, ni sawa?
Sahihi.
Inapita kwenda kumfuata mtu aliyokuwa engo ya pili, manake kama ni beki namba 3 kama sikosei. Yaani yule akiwa ni beki alikuwa ni beki namba 3, manake ni mtu wa kushoto. Lionel Messi akasimama kwenye eneo lake kusubiri, kwa sababu yeye yuko offside, ndio mpira alipopata yule beki, yeye sasa akaua offside, akasogea zaidi ili mabeki wamvuke Lionel Messi akiwa amesimama. Messi alipogundua mabeki wamenivuka, akageuka, anasubiri mpira ule, anafunga. Nenda kaangalie kwa Pacome Zouzoua. Jafeti, tusidanganyane. Mpira anapokea Maxi Mpia Nzengeli, Pacome yuko offside. Jafeti anayekuja kumkimbiza mwisho Pacome ana Rushain Dalot kulia kwa Maxi Mpia Nzengeli. Anatoka Pacome anakuja kumkaba Rushine De Reuck. Maana yake amehusika kufanyaje?
Tupe majibu sahihi.
Amehusika kwenda kucheza mpira kwa sababu yeye ndo alomzuia Rushine De Reuck asimfikie nani, asimfikie Maxi Mpia Nzengeli. Kwa maana kama sio yeye kuja kukimbia ndani kusaidia, Rushine De Reuck alikuwa anakwenda kucheza ule mpira, anakosekaje kuhusika? Alafu huyu huyu alohusika kumzuia Rushine De Reuck, rebound ndio yeye anapiga, kwa nini sio offside? Jafeti jamani, mimi sijui, lakini wachambuzi wa Tanzania hawajui kabisa.
Lakini wachambuzi hawajacheza, imecheza Simba.
Na si tunataka hukumu ya tulichohukumiwa nacho ili tuonekane kuwa wadhaifu tumehukumiwa.
Wanasema sio offside. Wewe VAR yako inasemaje?
Nimesema hapo ni offside ya wazi kwa sababu wamekimbia pamoja na mpira.
Kwamba ni offside.
Yaani mpira anaanza kutoka nao tu Maxi Mpia Nzengeli, yeye naye anakwenda kwenye tukio la mpira, anahusika kwenda kucheza.
Kwa hiyo Yanga imebebwa,
Yaani hilo weka nukta alafu sema mara tatu, sio mara moja.
kwamba wamebebwa.
Na watatufunga kwa kubebwa tu, kwa maana ya sasa hamna njia nyingine.
Unaamini hivyo?
Na analajiga Mungu atamlani alipo.
E bana, ni Seifu Mipapa alisema kwamba kama litafungwa bao moja basi ngao ya jamii akabidhiwe Young Africans.
Kashinda.
Bahati nzuri ama iliyo mbaya, Simba Sports kafungwa ile moja aliyoizungumza. Karata imegeuka, turufu imekuwa garasa kwa wana Simba Sports. Unalipi la kuambia wadau ambao walitarajia kwamba wanaweza wakapata usingizi mnono badala yake kwamba wamepata usingizi wa mashaka mashaka sana?
Kwanza mpira ni mchezo wa uvumilivu, Jafet. Sasa kama watu watakuwa hawana uvumilivu, basi hatuwezi kutengeneza timu tunayoitaka, kwa sababu itakuwa miujiza. Hata huyo utakayemleta saizi ukiwaondoa hawa, akifungwa naye utasema pia ana pawa na ana pumzi, kwa sababu watu watakwambia tumekufunga mara ya 7. Naelewana sio bwana Jafet? Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, jambo sahihi na jambo muhimu la kufanya watu ni kuwa wavumilivu, na tunaona hivi tunavyonyongwa ni mipango hii tunajua. Ndio maana viongozi wanasema tukisema tutafungiwa, wanafahamu kinachoendelea nyuma, basi kitafanyiwa kazi. Mimi langu ni hilo, watu wawe na subira sana sana sana. Timu ambayo imetengenezwa kwa sasa ni timu hatari, yani haihitaji longolongo. Mimi nimeiangalia, ni timu ambayo inahitaji muda mfupi tu. Ikitengeneza muunganiko, watu watakuwa wanachukua tano tano, na utanikumbuka maneno yangu. Na kama watu kilio ni ubingwa wataubeba tu.
E bana, Seifu, mpe salamu sana mama la mama, Mama G. Najua maumivu yaliyopo moyoni ni makubwa zaidi katika yale ambayo ulitarajia, lakini ligi ndo kwanza imeanza. Katika duru la kwanza ipo nafasi nyingine ambayo mtakutana na Young Africans, na hapo utasema nini? Una ahadi yote ya kuweka mapema?
Watuletea waamuzi wa nje, naweka nyumba mara
Waamuzi wa nje
naweka nyumba.
ya urithi au ya kwako?
Nazo mbili, nayo ya kwangu kibanda kibovu na ya ulisi. Nitaweka ile ya ulisi ili wanipeleke mahakamani.
Hati unayo?
Mimi ndo msimamizi wa mirathi.
Hati ipo?
Ipo, haina shida. Watuletee tu waamuzi wa nje, naweka nyumba.
Unasimamia mirathi kisheria au kwa kinywa kama mzazi kukuamini?
Vile vile Mungu hapana, vile vile tu kisheria kabisa, na hata kesho wakitaka, yani kama uwezekano upo, waamuzi wakitoka nje, wakitoka wachukue nyumba iwe yao, wataweka ofisi kwa sababu hawana sehemu wale.
Ni nyimbo gani unasikiliza sana sasa hivi wakati huu wa majonzi?
Kipindi hiki nasikiliza tarabu za kina Haji Sunday Manara, nasikiliza tarabu za kina Ashura nani Ali Kamwe na tarabu nyingine. Mimi pamoja na kufungwa huwa napenda kusikiliza maneno yale ya dhihaka, huwa yananijenga sana. Mimi si kiumbe mwenye maarifa.
Kila siku unajifunza.
Kiumbe mwenye maarifa anasikiliza dhihaka ndo anajifunza humu. Yaani usikwepe kipindi hiko, usikwepe taarabu. Rudi kwenye mitandao, sikiliza dhihaka, utajua mjinga nani, mwelewa nani na kwa nini ipo hivi. Na Mungu awabariki sana viongozi wa Simba kina Magoli na wengine, umeona, kwa sababu wanaenda kutuletea klabu bingwa miaka ya karibuni. Mungu akitupa pumzi.
E bana, mi nikushukuru sana Maalim Seifu Mipapa kwa time yako. Wape salamu sana Watu wa jiji la Tanga na uwape pole.
Basi zimefika salamu na nitawapa pole wale ambao wamekutwa na haya majonzi, lakini niseme Simba wenye nguvu moja, sisi hatutetereki na matokeo.
Msalimu mama la mama, mama jina, umpe pole ya kupoteza.
Salamu zimefika.
Shukran sana.
Asante sana Jafet.